Kwangu ni kwamba ninachokiamini kwa mjibu nilivyosimamia na namna ambavyo nilikuwa nikijitahidi kwenye miradi hii nikiwa niko peke yangu, naamini kabisa majengo haya yamejengwa katika hali ya umadhubuti mkubwa kabisa, isipokuwa kinachojitokeza hapa, majengo haya mengi yalikuwa hayatumiki, yalibakia yakiwa hayatumiki. Nyinyi mashahidi, jengo ambalo halitumiki uchakavu unakuwa ni haraka sana. Kwa hiyo hata kile tulichokiona kule na mimi ndio nikishangaa yani leo wakati tunakishangaa na mimi nimekiona ni kwa sababu ni majengo ambayo nimeacha muda mrefu, kwa hiyo yakaanza kuwa yameanza kutumika. Kwa hiyo kiasi kilichotumika mimi naamini kiko sahihi kabisa.
Kamati maana yake unadharau uzito wa kamati, jambo ambalo ni baya.
Samahani. Samahani.
Sio kwamba wengine tunakaa kimya kwamba hatuna cha kusema, lakini mambo mengine tuna reserve ili baadaye tuzungumze kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujifunza. Unapoambiwa jibu lile ambalo linastahili, then upewe maelekezo au subiri mwenyekiti wa kamati atatoa maelekezo gani.
Kutakuwa na matatizo ya msingi hapa, yaani uwajibikaji hapa huko sawa sawa. Lakini namshukuru kakaangu amekuwa mkweli kwamba kidogo amechanganyikiwa katika kujibu hizo hoja, na mimi nikushauri tu pale ambapo unachanganyikiwa ni bora useme tu kwamba huna jibu kuliko unavyotaka kutukwaza, kwa sababu ukitujibu unatuirritate, alafu inakuwa shida. Humu ndani kuna watu wana utaalamu tofauti, kuna wenye viti wa halmashauri wako humu, walikuwa wanajua taratibu. Tuna wakuu wa wilaya, tuna wakurugenzi, tuna madasi, tuna mainjinia, tuna wanasheria, tunao humu katika hii kamati. Kwa hiyo unapotujibu unakuwa unatukwaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tu
Mara tatu mara nne, na maelekezo tulikwisha yatoa, sio kama ni tumeyaona leo. Tumepita hapa kama mkoa tukatoa maelekezo hayo, lakini hata na kamati ya siasa ya mkoa pia tumepita nayo tukatoa maelekezo.
hii mambo ya siasa, kamati ya siasa ya mkoa achana nayo.
Hatuzungumza tu yani follow up.
Government works on paper. Kuna maandiko yote mliokuwa mmewapa halmashauri hii kuhusiana na masuala ya mradi huu, na tunaweza tukapata hayo maandiko kama vielelezo vya barua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ubora wake hauko vizuri, lakini pia dhamira ya force account haipo. Ile dhamira ya force account haipo kabisa. Tulikuwa tunajua force account inavyotumika, tunakwenda kuangalia masuala mengi kwenye manunuzi, tutashindwa kupita vizuri, lakini tutajenga kitu chenye ubora mkubwa, gharama itakuwa ndogo. Lakini ile dhamira haipo kabisa, kwa sababu gharama imekuwa ni kubwa mno, na tunaona jinsi ambavyo majengo hayajakamilika ipasavyo.